Hii ni TBC Aridhio kutoka Zanzibar. Tulionayo siku huu ni kufuatia kuanguka kwa jengo moja la Mji Mkongwe visiwani Zanzibar na picha zake kusambaa katika mitandao ya kijamii. Mwanaridhio wetu Saumu Mavura amezungumza na mkurugenzi wa Mji Mkongwe Issa Sarboko Makarani, na hii ni taarifa yake kwa undani.
Ilianza hivi na kisha ikadondoka kabisa. Huu ukawa ni muonekano mpya wa eneo hili. Ni katika eneo la Malindi, hatua chache ukitokea katika mzunguko wa barabara ya kutokea bandari ya Malindi. Baada ya picha hizi kusambaa katika mitandao ya kijamii, nikamtafuta mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe Issa Sarboko Makarani, na hii ni kauli yake.
Zaidi inakaribia miezi minne nyuma. Kwa hiyo tulichowataka walikuwa watumiaji wa jengo lile ambao chini zaidi walikuwa wafanyabiashara, tuliwataka wahame mara moja, na hilo wakalitekeleza bila ubishi, wakatoa vitu vyao na jengo likafungwa na kutolewa tahadhari kwamba jengo liko katika hali mbaya, na tukaweka utepe, lakini majirani wote pale wakajulishwa hilo na kupitia sheria.
Nini jukumu la mamlaka ya Mji Mkongwe katika kuhakikisha hakuna madhara yanayosababishwa na nyumba kama hizi?
Katika mwanzoni wa mwaka wa 2019, zoezi moja kubwa sana ambalo tulilifanya ni mamlaka Mji Mkongwe kuhakikisha tunazikagua nyumba zote za ndani ya Mji Mkongwe na kucategorize ipi mbaya sana, ipi kiasi na ipi nzuri. Kwa bahati tukazijua zote zilizokuwa mbaya sana, na tukafanya mawasiliano na wahusika wenye majengo ambao nyingine zimefungwa kwa sababu tayari ziko katika mbaya, na wengine walikuwa hawapo, lakini na wengine tu wameachiwa maagizo baadhi ya watu. Kwa hiyo wote tuliwaita na kuwapa tahadhari hizo kwamba nyumba ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo angalau mamlaka Mji Mkongwe inazijua nyumba zote zilikuwa katika hali mbaya.
Wananchi katika eneo la Mji Mkongwe wametahadharishwa kutoa taarifa kwa mamlaka husika pale wanapoona nyumba zao haziko katika ubora. Saumu Mavura, TBC Aridhio, Zanzibar.